Mchague mwanamke mwenye dini ndio utasalimika. Mchague mwanamke mwenye dini ndio utasalimika. Lakini Mtume kusema ya kwamba tuchague mwenye dini sio kusema kwamba eti zile sifa tatu eti Mtume amekataza usitazami nini. Chochote kile ambacho mwanamke atakuwa nacho kwenye vile vigezo vitatu, kama hakikuambatana na dini, basi ujue mwanamke ni problem. Mwanamke akiwa mzuri bila dini, huyo mwanamke ni problem. Mwanamke akiwa na mali bila dini, ucha Mungu ndani yake, huyo mwanamke ni problem, ni matatizo. Mwanamke akitoka kwenye familia kubwa, familia tukufu ya watu wakubwa, huyo mwanamke ni problem kama hana dini, kama hana dini, kwa sababu ipo siku tu utasema tu kidogo, anakuletea wakaka zake she wanakushughulikia. Au kama ni familia ya rais, she hiyo siku utalala mkasho. Kinani kidogo tu hivi utalala ndani. Lakini akiwa ni mwanamke mwenye dini, anajua nafasi ya mume, hata kama yuko na cheo, yuko na nini, anatoka kwenye familia kubwa, anajua nafasi ya mume. Anajua siwezi nikamfanyia mume wangu kitu fulani. Kwa hiyo hizi sifa tatu hizi ukiitoa dini pembeni, hizi sifa tatu hizi, mwanamke awe na moja katika hizi sifa au mbili au yuko na hizi zote tatu ambazo haziambatani na dini, ni probleme, ni matatizo. Ni matatizo Sheikh. Ndio maana watu wanakuwa wanakufafua na mapresha, unakwenda kuoa mwanamke ambaye ni mzuri alafu sio mcha Mungu. Wewe unaona hapo utasalimika? Kwa sababu asikudanganya, akiwa ni mzuri atatafutwa tu. Akiwa ni mzuri atatafutwa bila shaka. Vishawishi ni vingi na ibilisi anafanya kazi usiku na mchana. Hasa akiwa ni mzuri alafu ana dini, wewe unaonaje? Si hawa ndio wale wanaitoka kina chaote. Huyu ndio atakuwa mwanamke wa kila mtu. Maadamu hana dini, hamuogopi Allah. Na wakati mwingine itafikia wakati atakuringia uzuri wake. Kwa sababu hana dini, hamuogopi Allah. Hatakuringia uzuri wake. Unaweza hata ukatisha tisha kidogo kidogo ili umuone anyooke basi hata kidogo. Labda unaona kuna mambo ambayo unaona haendi sawa, anakwambia ukitaka uniache, kwani wenye wananipenda si wengi tu. Unasikia sasa atakwambia, anaringia uzuri wake. Anajua kwa uzuri wake hatakosa wa kumuoa. Lakini mimi niwathibitishie tu dada zangu ya kwamba wanajidanganya. Wallahi wanajidanganya. Wewe dada wa Kiislamu ambaye unanisikia, kuna wanawake ambao unawashinda uzuri lakini wameipata ndoa kabla yako. Na kuna wanawake ambao ni wazuri zaidi yako bado wangaliki nyumbani leo miaka 30. Wewe wa kawaida uko kwa mume wako na heshima yako umeipata. Sasa kila kitu, hasa masala ya ndoa, ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi kuna wanawake ambao ni wazuri lakini kukosekana kwa tabia njema wako manyumbani mpaka leo. Wameishia kuringia tu uzuri wao. Kazi yake ni kuchagua tu. Bana, mimi mwanaume mwenye ana gari mimi siolewi. Mwanaume mimi mwenye angaliki anapanga mimi siolewi. Mwanamke sijui kama mwanaume mwenye atoki Dubai mimi siolewi. Unaanza kujisilia vigezo, utazania ni biashara uko nauzisha. Ni biashara. Hiyo ni biashara uko unafanya. Kwa hiyo wewe mwanamume unapomtazama mwanamke, kitu cha kwanza uanzie yuko ni dini kwanza. Dini, utakaporidhishwa sasa na dini yake ndio sasa uanze kutazama vingine sasa. Kama yule swahaba ambaye alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule swahaba alikuwaga hajawahi kumuona huyo mwanamke abadan. Kumuona mwili wake alikuwa hajawahi kumuona, hata uso alikuwa hajawahi kuona. Huyo sahaba ni katika maswahaba ambao walihama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Alihama na Mtume. Sasa yeye pale Madina, hata kama ameshakaa muda wa kutosha, lakini yeye ni muhamiaji pale Madina. Kwa hiyo kuna mengi ambayo wenyeji wa pale wanayajua kuliko yeye. Sasa huyu sahaba alimpenda mwanamke mmoja katika wanawake wa Kianswar, wanawake wa Madina wenye asili ya Madina. Alimpenda hata hajamuona, bi maana dini ndio ilimvutia, dini ya yule mwanamke, akaanza kumpenda. Kigezo cha kwanza chenye alianzia ni nini? Ni dini kwanza. Kisha akafika anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, Hakika mimi nimempenda mwanamke katika wanawake wa Kiansar. Mtume alimuuliza tu swali hili limoja, kwa sababu ameshamuona sahaba wake ya kwamba huyu ameshampenda huyu mwanamke kupitia nini? Dini. Sasa Mtume sana mpeleka upande wa pili. Mtume akamwambia, hal nadharta ilaiha, je, ulimtazama? Ndio swali lenye Mtume alimuuliza. Yule sahaba akamwambia Mtume, hapana, sikumtazama. Mtume akafika anamwambia, idhhab wanzur ilaiha, nenda umtazame. Sasa maadamu umeshapata sasa kama dini ipo, na kuruhusu utazame vingine ambavyo wewe, kwa sababu watu wameumbwa tofauti, ambavyo wewe sawa na maumbile yako utajiridhisha. Nenda ukafanya nini? Ukamtazama. Lakini kigezo cha kwanza kilianza ni nini? Ni dini. Lakini leo wewe mwanaume wa leo, kabla ya kuanza kutazama dini, unaanza kutazama mashepu. Shape, unaanza kutazama rangi. Eti nataka mtoto mmoja hivi ambaye yani mtu anakaa kuna kufanyia description ya mwanamke mwenye anataka mpaka unachoka akili. Utazama kuna unasikia taarifa ya habari. Yani mtu anakufanyia, yani kuna watu ukiwaambia kufanyia description ya mwanamke ya mwenye anataka unachoka akili. Unamsikiliza mpaka unachoka. Sasa ndugu yangu, hivi ndio wenyewe unatafuta. Billahi alaikum. Wallahi waulizeni watu ambao wameshaoa. Mwanamke hata wakupe mwanamke mzuri wa kwanza dunia nzima wamkupe ndio huyo hapo. Utakaa naye miezi miwili, miezi mitatu, utaanza kumuona ni wa kawaida. Utamuona ni wa kawaida. Wale ambao wameshaoa wanalitambua hilo. Utamuona tu ni wa kawaida. Wale ambao wenye sio mwanamke wao ndio watakuwa wanamuona kama ni wa hatari, lakini wewe ambaye ni wake utamuona kama ni wa kawaida. Sasa uzuri wa mwanamke unakuwaga na kiwango cha thamani kwa mwanamume kwa wakati fulani, pindi ambapo anapokuoa. Ni muda tu mdogo, tena mdogo sana, hata miezi mitano haifikagi. Ule uzuri tayari inakuwa imeshaisha. Kinachoendelea sasa nini? Ni ile tabia sasa nzuri ya mwanamke ndio itaendelea sasa kuamua ataikaa hapo kiasi gani au atatoka kwa kiasi gani. Na ndio maana mimi nakuwaga nawaonea huruma sana wanawake ambao wanajivuniaga uzuri. Unajivunia uzuri mbele ya wanaume, unawajua wanaume. Akishakupata miezi miwili, huo uzuri tena hauna thamani kwake, atakuona uko wa kawaida. Hivi hakuna mtu ambaye ushaga muona amemwacha mwanamke, wewe mwenyewe uko pembeni unasema sasa ujamaa hiyo roho ya kumwacha huyu mwanamke alitoa, mbona mwanamke ni mzuri sana. Alimuacha kwa sababu yeye tayari ameshampata, ashamuona ni wa kawaida. Wewe ndio unamshobokia, wewe mwenye sio wa kwako haumjui. Na mwanamke akikosea, akiwa na tabia iliyokuwa mbaya, uzuri wake hauonagi, asikudanganye mtu. Mwanamke akikuvuruga unamuona, yani nawe mzuri wa aje, akikuvuruga unamtizama unamuonaga, yani haumuelewi, yani na uzuri hauuoni. Hauoni kabisa, hautouona ule uzuri tena. Utakuwa unaona kama vile tu ni shaitani tu mmoja tu hivi amekaa mbele yako. Lakini mweko pembeni atakuwa anaona wewe mwana ule fulani yuko na mke mzuri, lakini wewe ajue unaishi naye vipi. Kumbe tabia ya mwanamke ndiyo ambayo inayofanya nini? Inayotengeneza mazingira na usalama ndani ya ndoa. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa hayo mambo ya kutazama shepu, kama vijana wa leo unakuwa unasikia bana, nataka shepu namba 8, wako na majina yao. Sijui shepu namba 8, si maajabu haya. Yaani mambo ya maajabu sana kwa kweli. Sasa ikiwa kama tutakwenda na hivi vitu, ndio pale ambapo unakutana leo ndoa, watu wanakuwa wanajiuliza sababu. Mbona ndoa za leo siku hizi vijana wa leo hawadumu kwenye ndoa? Kwa nini? Vigezo vyao sio sahihi ambavyo wanavyovitazama kwenda kwenye ndoa. Laiti wangekuwa wanazingatia masala ya maadili na dini ya mwanamke na tabia iliyokuwa nzuri, ndoa zingedumu. Tulitupa vigezo sahihi na ndiyo maana tunakosa baraka katika ndoa zetu, baraka inaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie.